Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mpenzi mtazamaji na mwanafunzi mwenzangu ambayo tuko hadhiri kwa wakati huu tukiwa tayari kabisa kulipokea darsa letu, darsa adhim, darsa ambalo linaletwa kwetu siku zote na mwalimu Sheikh Yusufu Diwan Alghazaliy. Huyu Allah subhanahu wa ta'ala amewekeza mambo mengi kwake Sheikh wetu huyu, alhamdulillah, tunajifunza mambo mengi sana ndani ya Baharul Maarifa hii ambayo ilikuwa ya Nabiul Maarifa. Nikwambie tu kwamba tunajifunza nini na nini. Wajib ni kuhabarisha hivyo kabla ya kuendelea. Inawezekana wewe ndo mara ya kwanza leo umejifunza nasi katika darasa letu hili. Humu ndani tunasoma fani mbalimbali. Nini na nini tunasoma na kujuza wakati huu. Tunasoma fani ya mantiki katika vitabu mbalimbali, tunasoma fani ya balagha katika vitabu vyake mbalimbali, tunasoma fani ya usul fiqhi, tunasoma fani ya mustalahul hadith, tunasoma fani ya ulumul Qur'ani, tunasoma fani ya nahwu. Hizi ni miongoni mwa fani ambazo tunazisoma, na fani ya khawasul Qur'an, khawasul Qur'an pia ni miongoni mwa fani ambazo tunasoma humu ndani. Sheikh Yusuf Diwani, Allah subhanahu wa ta'ala amemwekezea Sheikh wetu huyu kuwa na uwezo mkubwa aina yake, na ni ajabu kumpata shekhe mmoja ambaye amekusanyiwa na Allah kuwa na uwezo wa kufundisha fani mbalimbali kama hizi, na anapofundisha fani moja unaweza ukasema hii ndio kali zaidi kuliko nyingine. Wallahi nikwambie, kuwa makini, mfate pamoja naye, twende pamoja naye, bila shaka tutavuna yale ambayo Allah amewekeza katika ufahamu wake. Nikwambie tu kwa wakati huu tuko tayari, tunajiandaa ili kuingia ndani ya darasa letu, na Sheikh Yusuf Diwani yuko hadhir kwa ajili ya kutufundisha. Nyuma yangu kuna ubao na utaona ubao huu una maandishi. Ishara ya maandishi haya ni mwanzo wa somo letu la leo. Tunasoma nini? Angalia hapa, pameandikwa albalaghatu na hapa mbele yake imeandikwa alqawaid. Hii inaashiri kwamba tupo katika fani ya balagha na tunasoma, tupo kwenye balaghatu alwadih na tupo katika kurasa nambari 140 na 4, 146. Naam, tuko hapo kurasa 146. Kitabu ni Balaghatul Wadih, ukurasa nambari 146. Hapo ndipo ambapo unapata darasa letu hili bi'aunillahi alkarim. Na somo letu tunasoma ni al-aslu fil khabari an yulqa li ahadi gharadain, li ahadi gharadain. Tupo katika kuisoma asili ya habari ni nini. Mwalimu alitufundisha somo lililopita, nitaomba pia kabla ya kuendelea aweze kutukumbusha tena, ili na wewe pia kama ndo mwanzo utafahamu hii al-aslu fil khabari ni nini. Tutakwenda kule katika somo lile ambalo tulisoma mwanzo kwenye ifadatul mukhatabi, na yanayoendelea shekhe ataweza kuelekeza insha Allahu taala. Lakini baada ya hapo tutajifunza hapa sehemu hii, nukta hii namba 3 ndio muhimu zaidi, ambayo ni hii ambayo inasema qad yulqa al-khabaru li aghradin ukhra tufaham min as-siyaqi al-kalam, yani tufaham min as-siyaqi al-kalam. Hii utafahamu kutokana na mazingira ya siyaqi, utajua kwamba hii habari imetoka nje ya asili yake, na sasa aidhan inaweza ikawa katika grupu tano. Moja tunasema ni inawezekana ikawa ni istirham, aidhan ikawa katika grupu la idharu dhaaf, aidhan ikawa kwenye grupu la idharu at-tahassur, aidhan ikawa kwenye grupu la al-fakhru, aidhan ikawa kwenye grupu la hathun ila sa'i wal jiddi. Kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, tumesoma hivyo kwa mwalimu katufundisha hayo. Leo tupo katika sehemu ya idharu at-tahassur. Somo la leo liko hapo inshallah. Mwalimu Sheikh Yusuf Diwani Alghazaliy sahibu al-fakhama, nikuombe kwa hisani yako, inuka mwalimu, njoo uweze kutufundisha, tuko hadhir kukusikiliza inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, inshallah leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa yetu kama ilivyo kawaida, na tunaendelea katika darsa yetu ya balagha. Lengo la msingi ni kujuzana na kufahamishana namna gani tunaweza kufasiri Qur'ani na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama Ala dawin sahihin, kwa maana katika mwangaza ulio fasaha. Lakini yakumbukwe haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, ikiwa chini ya uasisi kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila ya ilmu na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea mawili matatu katika hayo biiznillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wakati tunaendelea na darsa yetu ya kutazama al-aslu fil khabar, kwa maana asili ya habari, hapa nitawaombeni radhi pale ambapo mtapoona kuna baadhi ya harufi hazipatikani vizuri, ni kwa sababu tu kidogo na majeraha katika sehemu ya ulimi, ndio maana kuna baadhi ya harufi unaweza ukaona hazitoki vizuri. Taomba tusameheane katika hali ya namna hiyo. Tunasema al-aslu fil khabari an yulqa li ahdi gharadain, ya kwamba asili ya habari tunasoma huwa inakuja habari kwa asili yake katika moja miongoni mwa malengo ya aina mbili. Lengo la kwanza tunasema ifadatul mukhatabi alhukma alladhi tadammanathu aljumlatu wa yusamma dhalika alhukmu faidata alkhabar. Hili ni lengo la kwanza. Lakini lengo la pili tunasema ifadatul mukhatabi anna almutakallima alimun bilhukmi wa yusamma dhalika lazima alfaida. Hizi ndiyo au haya ndiyo malengo ya asli kabisa ya habari katika hali ya aina kadha wa kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika sitakwenda kad yulqa alkhabaru liaghradin ukhra, inawezekana ikaja habari katika malengo mengine kabisa. Malengo hayo tufahamu mina siyaqa, ambayo yatakayofahamika kutokana na utaratibu na mpangilio wa maneno namna yalivyo, ndivyo unaweza kujua kwa habari hii kwa hapa mahala ilipokuja imetoka katika malengo ya asli na imekwenda katika malengo mengine. Minha mayati, miongoni mwa malengo ambayo habari inaweza kutoka ikaenda katika malengo mengine ni kama ifuatavyo. Moja, tukasema kuna kitu kinachoitwa al-istirham. Pili, tukasema kuna kitu kinachoitwa idhharu dhufi. Tatu, tukasema kuna kitu kinachoitwa idhharu tahassuri. Nne, tukasema kuna kitu kinachoitwa alfakhru, na tano, kuna kitu kinachoitwa alhathu ala sa'i waljiddi au ila sa'i waljiddi. Hivi ni vitu vitano ambavyo tunaona kwa haraka haraka vinatoka katika habari, katika habari vinatoka katika malengo ya asli na kwenda katika malengo mengine. Au kadhalika mtu akawa anafikia wakati anaona vibaya, ndio tunaita idharu tahassur, kupatikana kwa hasara. Qala Shauqi, amesema Imamu Shauqi, ya ukhta Andalus alayki salam hawat alkhilafatu anki walislam. Anasema bwana mkubwa, ya ukhta Andalus, ewe binti wewe, dada wa Andalus wewe, alaiki salam, kwanza nakutakia salam kutoka kwa Allah na kutakia amani na salama. Lakini hawatil khilafatu anki wal islam, kwa ajili yako utawala wa Kiislamu umeporomoka na dini yenyewe imeondoka. Na mara kadhaa ukitazama hapa utagundua kuna vitu kadhaa tunasema falghardhu min alkhabar laysa ifadatuna bisuquti dawlati alkhilafa innaha idharu tahassur.
Na tunasema malengo ya sentensi hizi zilizosemwa na Al-Imamu Shauqi, malengo yake ya msingi sio kupata kwetu faida kwa kuporomoka dola na khilafa katika dini ya Kiislamu, la innama idharu tahassur, hakika malengo yaliyokusudiwa hapa ni kuonyeshwa hasara katika hali ya aina moja au nyingine. Ukitazama vizuri yani haya maneno ya ukhta Andalusi alayki salam hawatil khilafatu anki wal islam, maana yake amepoteza maadili. Kwa kuwa yeye amepoteza maadili, yanakwenda kinyume na Uislamu wake, yanakwenda kinyume na dini yake. Sasa bwana mkubwa al-Imamu Shauqi anaonyesha yani kile kuona kitendo kilichofanyika ni kitendo kibaya cha hasara katika mazingira kama hayo. Ndio habari tunasema falghardhu min alkhabar, yani malengo ya habari hiyo idhaharu tahassur, ni kudhihirisha ya kwamba mfanyaji au katika hali ya namna hii inaonyesha hasara ya hali ya aina kadha wa kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tunaposema idhaharu tahassur ala shay'in mahbubin, pia unaweza ikaja idhaharu tahassur ala shay'in mahbub. Inawezekana mtu ikaja neno au habari ikawa inadhihirisha hasara, lakini ni hasara tu ya kitu ambacho ni mahbub, kinachopendwa. Yani ulitaraji kupata unachokipenda kikaja tofauti na kile unachokipenda. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika kumhadithia Bwana Mtume Muhammad yaliyojiri katika wakati wa bwana mkubwa Mzee Imran alayhi salatu wasalam. Qala rabbi inni wada'tuha untha, mke wa mama wa Mzee Imran alisema ya Rab, e Mola wangu. Qala rabbi, akasema Mola wangu, inni wada'tuha untha, huyo mtoto niliyomzaa ni mtoto wa kike. Sasa ukitazama mfumo wa hii sentensi namna ilivyo, kwa mujibu wa taaluma ya watu wa balagha, hii tunaita ni khabar, lakini falghardhu min alkhabar fi hadhihi alayati alkarima idharu tahassur, malengo ya aya hii tukufu, ile namna yalivyo malengo haya ni kuonyesha kusikitika na kupata hasara, idharu tahassuri katika hali ya aina kadha. Nini tena idharu tahassuri ala shay'in mahbub ni kudhihirisha hasara au majuto yake na manunguniko yake kwa kitu ambacho bila shaka yeye anakipenda akapata kinyume katika hali ya namna hiyo. Kwa mazingira kama haya, aya za namna hii ndani ya Qur'ani ni nyingi sana sana sana. Tutaleta mifano ya aya karibu hata 30 hapa, lakini kadhalika ndani ya hizo aya maana yake sasa inamtaka mtu awe makini sana, na ndio maana tunasema maneno ya Ibnu Fulan amesema Ibnu Fulan amesema Ibnu Fulan yatakuwa mazuri sana na yana maana sana iwapo yatakwenda sambamba na kanuni hizi. Lakini maneno ya Ibnu Fulani yakiwa yanaenda upande, kanuni hizi zinaenda vingine, bila shaka tunaachana na maneno ya Ibnu Fulan, tunashika kanuni hizi kwa sababu ndio mpango mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hata huyo Ibnu Fulan alazimishiwe duniani kuonekana ni alimun kabirun, maadamu maneno yake yanakwenda tofauti na kanuni za kiilmu, tunaachana na maneno yake, tunashika kanuni za kiilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usikose kufuatilia darsa yetu ijayo biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwalimu Sheikh Yusuf Diwani ndivyo alivyohitimisha darsa letu adhim kabisa, wallahi kheri kubwa inakwenda kupatikana. Angalia tulivyojifunza idharu at-tahassuri. Kumbe tunaona aya hii mama yetu mama yake na Maryam mke wa mzee Imran, kumbe alipokuwa anahitaji mtoto alitaka mtoto wa kiume kwa dua alomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini alimzaa Maryam mama yake na Yesu au Isa, ndio akasema haya maneno, qala rabbi inni wada'tuha untha.
Inni wada'tuha untha.
Lakini mambo ya fani hizi yana raha sana. Sijui mwalimu hapa atatuambia nini. Unajua aya yenyewe tu pia ina ukakasi kidogo, yani ina mambo kidogo yanaingia. Qala rabbi, naona wakati huyu anayezungumza huyu mbele ni Ni mama yake na Maryam, ni mwanamke. Tutarajia pengine tungeambiwa qalat rabbi inni wada'tuha untha, lakini bado dhamiri inasema qala rabbi. Wallahi ni mambo makubwa, lakini tunaona kabisa kwamba lengo kubwa ilikuwa ni kuangalia idharu at-tahassur. Kumbe huyu mama anadhihirisha kwa mujibu wa somo letu hasara, yani huzuni, unyonge ambao ameupata kwa sababu alitarajia, na hii ina maana ipo kwenye ala shay'in mahbub. Naona ina maana tayari tunajifunza kitu kama hicho. Mimi nasema tulisoma somo la nyuma tukadhani, nilimwambia shekhe alipokuwa anaisoma idharu ad-dhufi, nikaleta aya nikadhani labda pengine ndio itakuwa ina maana hiyo, kwa sababu kuna dhaifu imetajwa. Tukasema shekhe, Allah anasema katika 30:54 Mwenyezi Mungu anasema Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwata thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Tukasema aya hii labda ndio inaonyesha idharu ad-dha'fi. Sheikh akasema hapana, ipo kwenye sehemu nyingine kabisa. Hiyo ni khabar katika al-fakhru, ipo kwenye mlango wa fakhru. Wallahi tukienda mbali kabisa, sivyo kabisa tulivyokuwa tumefikiria, na leo tupo kwenye idharu at-tahassur. Lakini mimi nilifikiria ya hasarata ala al-ibadi, nilidhani kwamba hii aya midhali ina hasarata ndio itakuwa idharu at-tahassur. Wallahi mwalimu Sheikh Diwani anatuambia hapana, hiyo sio. Nimemuuliza hapa akasema hapana, hiyo sio. Labda kwa faida yako tumsikize Sheikh, ya hasarata ala al-ibadi, hii ipo katika idharu.
Haipo katika idharu tahassur.
Naam,
Tunaposema ya hasarata, ya ni harfu liman yatawajja au liman yatafajja, ni harfu ambayo inaonyesha mtu amepata maumivu na uchungu wa hali ya aina kadha.
yallah,
Na hii harufi inapokuja maana yake hakuna sulhu katika jambo. Inapokuja ya hasarata, wa au ikaja katika wa ghautha, inakuja vitu vya namna hiyo.
yallah,
Sasa unakuta katika mazingira kama haya haiwezi kuwa idharu tahassur. Idharu tahassur ni pale ambapo kinapokosekana kitu kikapatikana mbadala wake katika hicho ambacho hatukutaraji kupatikana kwake, hapo ndio itakuja idharu atahassur. Kwa sababu mfano hata ukitazama maneno ya al-Imamu Shauqi utaona amesema ya ukhta Andalus alayki salam, hawatil khilafatu anki wal islam.
naam, naam,
Utabaini kuna kitu kikubwa sana ya kwamba kabla ya ukhta Andalusi hajafanya makeke yake, ina maana dola ya Kiislamu ilikuwa ipo na silsila na taratibu za Kiislamu zilikuwa zipo.
vizuri, naam,
Ndio maana ikaja habari ya idharu tahasuri baada ya kuondoka kitu kikaja kitu ambacho kinachodhaniwa labda kilichokuja si kizuri sana kuliko kilichoondoka.
taban.
Naam.
Mpenzi mtazamaji na mwanafunzi mwenzangu, hiyo ndiyo raha ya fani na lengo. Ukifahamu Qur'ani katika mfumo wa fani kama hizi, basi wewe utaweza kufasiri aya kwa raha kabisa, na utaipa aya haki yake, utaipa hadithi haki yake. Vinginevyo utafasiri tu katika tafsiri ya kusimamisha mishipa ya kichwa, ya kung'ang'ania misimamo, wakati kumbe sivyo ilivyo. Nikwambie tu kwamba naam,
Na mimi narudia tena maneno yale ambayo tuliyasema. Unajua kuna watu ambao wanahisi dalili ni matni ya aya. Qala rabbi inni wada'tuha untha, yeye ndo anakuambia dalili, lakini kiukweli dalili haiwezi kuwa matni hata siku moja.
naam, naam.
Dalili ni vilivyowekwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu au Bwana Mtume Muhammad ndani ya hiyo matni yenyewe. Kwa tuchambue ndo tunapata dalili halisi, sio dalili tu kusema ifu lihya, acheni ndevu. Sasa tunataka tujue ndani ya hivi kuna nini katika hiyo matni. Kwa hiyo ikipatikana matni na vikapatikana vilivyo ndani ya matni, hivyo vilivyo ndani ndiyo dalili yenyewe biiznillahil karim. Naam.
Tabani ya akhi alkarim, kwamba aya peke yake ukiisoma ukatafsiri hadithi haitoshi kuwa dalili. Dalili ni yale yanayotaallaq na ile aya kitaalamu. Kwa hivyo tusome, njoo darasani. Baharul Maarifa, ilmu ni bure, wala hakuna malipo yoyote. Sheikh Diwani Maulaya huyu ameamua kujitolea bure kabisa. Kwa hiyo njoo darasani. Kumbuka tu kwamba bado tupo katika kurasa nambari 146. Somo tulokuwa nalo bado tunaangalia aslu ya habari kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo Tumeshafika sehemu ya tatu, na maanisha kwamba zimebakia sehemu mbili katika ile habari inayotoka nje ya asili yake. Tumesoma idhaharu, tumesoma al-istirham tayari, tumesoma muda huu tumemaliza kusoma idhaharu at-tahassuri. Maana yake mwalimu, kesho darasa lifuatalo itakuwa ni khabaru katika al-fakhr. Naona al-fakhru ndio tutakuwa hapo. Fakhru ni habari gani? Mwalimu yupo pamoja nasi katika hali ya kutuelekeza. Maana yake baada ya somo hili tutamalizia hathu ila sa'i wal jiddi, na baada ya hapo tutakwenda kwenye dhurubul khabar, na ndio raha inazidi kuwa kunoga, yani masomo yanavyokwenda mbele yanazidi kuwa matamu zaidi. Tukutane hapo insha Allah taala. Kesho pia ni siku darasa linakusubiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.